Shambulizi lililotokea Kenya Januari 15 mwaka 2019 lilifuatiliwa kwa karibu na vyombo vya habari vya humu nchini na vya kimataifa, huku wadau katika sekta ya usalama wakiwa mbioni kuhakikisha kuwa wanaokoa baadhi ya watu ama waliokuwa katika hoteli ya Dusit katika mtaa wa kifahari wa Westlands, kilomita chache kutoka katikati ya mji mkuu wa Kenya, Nairobi. Serikali ya Kenya ikitoa msimamo wake kuhusu hatua zilizopigwa kukabiliana na magaidi hao ambao wamefanya baadhi ya nyoyo za Wakenya kuvuja kwa hasira baada ya kupoteza wapendwa wao. Ila tatizo la mashambulizi ya kigaidi si ya kanda hii tu ya Afrika Mashariki bali pia kote ulimwenguni. Nchini Nigeria, kundi la wapiganaji wa Boko Haram wanaojulikana kwa shughuli za kigaidi walifanya hata uvamizi kwa jeshi la nchi hiyo na kusababisha watu wengi kuhama eneo la Maiduguri mwaka wa 2012 wakati wa utawala wa rais wa wakati huo Jonathan Goodluck. Na hata mrithi wake Muhammadu Buhari alipokuwa Kenya aligusia kuhusu umuhimu wa kuzima nguvu za magaidi.
Terrorists have continued to inflict pain and misery on innocent civilians and security personnel alike. Indeed, the threat posed to global peace and security by terrorists is enormous, even as they continually strategize and grow in sophistication in order to strengthen their capacity to cause havoc.
Rais Uhuru Kenyatta katika utawala wake amepitia hali ngumu. Shambulizi la kigaidi la kituo cha kibiashara cha Westgate lilitoweka na maisha ya zaidi ya watu 60 kwa mazingatio ya takwimu za serikali Septemba mwaka 2013.
Every Kenyan must understand that this is a war that requires that we all be united as a nation and that we stand shoulder to shoulder to face the enemy of humanity. That we should not be deterred, no matter the challenge that they try to push our way.
Tukio hilo lilimgusa Rais Uhuru Kenyatta na hata akafanya mabadiliko katika baraza lake la mawaziri na kumbadilisha aliyekuwa waziri wa usalama wa kitaifa Joseph Ole Lenku.
The identity of the terrorist. We want to request the public and the international community to allow the forensic undertaking to determine the exact identity of the terrorists.
Baada ya miaka miwili kulikuwa na shambulizi jingine katika chuo kikuu cha Garissa kaskazini mwa Kenya, ambako zaidi ya wanafunzi 40 wa chuo kikuu cha Garissa walivamiwa na kuuawa katika mauaji yaliyotajwa kuwa ya kikatili. Mwaka wa 2010 wakati wa kombe la dunia, zaidi ya watu 70 walifariki katika shambulizi la kigaidi huko Uganda walipokuwa wakishuhudia mechi. Na kwa sababu hiyo Uganda ikaongeza vikosi vyake katika jeshi la Umoja wa Afrika linalohudumu Somalia, AMISOM, kwani ilibainika kuwa waliopanga mashambulizi hayo ni wapiganaji wa Al-Shabaab kutoka Somalia.
The United Kingdom government is organizing a conference on Somalia in May. We hope by the time we go there, a number of positions would have been distilled regarding the building of the Somali army and helping Somalia to recover.
Viongozi wa nchi zenye uwezo mkubwa wa kijeshi na kiuchumi wamekuwa na wasiwasi mkubwa matukio ya mashambulizi yanapotukia na wakati mwingine kulenga raia wao. Utawala wa Rais wa Marekani Donald Trump na aliyemtangulia Barack Obama wamekuwa na kampeni kali za kukabiliana na ugaidi baada ya makundi ya misimamo mikali mbali na Al-Shabaab kupanua mbawa zake kama kundi la Islamic State ambalo limewahangaisha raia kote duniani. Kulikuwa na shambulizi katika makao makuu ya jeshi la Marekani Pentagon mwaka 2001, shambulizi lililopangwa na Osama bin Laden. Katika utawala huo wa Bush, Osama pia alipanga mashambulizi pacha katika miji ya Nairobi nchini Kenya na Dar es Salaam Tanzania Agosti 7 mwaka 1998 na kusababisha mauaji ya zaidi ya watu 200 na mamia kujeruhiwa.
Baadhi walipata vilema na wamekuwa wakitafuta fidia kutoka kwa serikali ya Marekani.
Amerika tunataka atulipe, maana yake unaona saa hii hakuna kazi ninaweza fanya na hakuna kitu ninaweza kufanya, hata kama ni biashara siwezi fanya, maana sina pesa na sina mahali ya kutoa pesa yoyote.
Kumbukizi nyingine ya mashambulizi nchini Kenya ni lile la hoteli ya Paradise Kikambala ambayo ilikuwa ikimilikiwa na Muisrael. Watu kadhaa waliuawa na wengine kujeruhiwa. Kisa hiki kilitokea mwaka 2002. Miaka 10 baadaye, mhubiri wa Kiislamu Aboud Rogo ambaye alikuwa ameshukiwa kuhusika katika shambulizi hilo lakini serikali ikashindwa kuthibitisha hilo mahakamani, aliuawa katika mazingira ya kutatanisha huko Mombasa, jambo lililosababisha vurugu kubwa. Serikali ilijitenga na mauaji hayo, lakini Rogo alidaiwa kuwa na misimamo mikali ya kidini. Ilivyo ni kwamba wapiganaji hao wamebadili mbinu za mashambulizi na Somalia kumekuwa na msururu wa mashambulizi ya kigaidi tangu mwaka 2007 ambapo nchi kadhaa zikiongozwa na Uganda ziliwapeleka wanajeshi wake kuzima mauaji yaliyotokana na itikadi kali za kidini. Changamoto kubwa ya kukabili washukiwa wa ugaidi mahakamani imekuwa kukusanya ushahidi ambao mahakama nyingi za Kenya zimesema kuwa haujafikia kiwango stahili, na baadhi ya washukiwa visa tofauti wamekuwa wakiachiliwa. Aidha, kumekuwa na madai kuwa vikosi vya AMISOM nchini Somalia havijafadhiliwa vya kutosha, jambo ambalo kwa wakati fulani lilichangia nchi ya Burundi kuwaondoa wanajeshi wake nchini Somalia, lakini wakarejea baadaye. Paul Nabiswa, KTN News.